Umoja wa vyama vya wasafirishaji kwa kutumia maroli wameishukuru serikali kwa kumaliza mgomo wa madereva uliodumu kwa zaidi ya siku mbili nchini, ambapo madereva waligoma wakidai kuongezewa kwa mishahara ya safari na mikataba ya kazi. Wakiongea na waandishi wa habari, wamesema mgomo huo umewaingiza hasara kwa wao na kwa nchi, kwani baadhi ya wateja waliotegemea kufika kwa muda mizigo yao ilichelewa.
Tunaunga mkono jitihada za serikali kwa kutekeleza maagizo yaliyotolewa, ikiwa ni pamoja na kuwapatia madereva wetu mikataba ya ajira pamoja na haki zao za msingi. Vile vile tunalaani vikali vitendo vinavyofanywa na baadhi ya madereva wasio watiifu vya kuwashinikiza madereva wetu watiifu kufanya migomo isiyo halali. Pia tunaomba serikali kuendelea kuwadhibiti wahalifu wachache ambao wana nia mbaya ya kutaka kuharibu sekta yetu ya usafirishaji. Siku zote tunaamini katika meza ya mazungumzo kutatua migogoro na si vinginevyo. Ningependa kugusia hapa kidogo. Sisi kama wamiliki wa vyombo vya usafiri wa malori tuna changamoto nyingi sana na ni kwa miaka mingi sana, lakini tumekuwa tukiengage serikali, tunakaa kwa miaka mingi sasa, kitu kimoja kinatatuliwa, tunasonga mbele, lakini hatujawahi kuamua kugoma ili kuweza kutatuliwa mambo yetu siku moja.
Memba watatoa. Kwa hasara ni hasara kubwa. Unajua unaposimamisha gari kwa siku mbili siku tatu, ina maana kuna gharama ambayo unainkaa. Lakini pia kusimamisha gari pia kwa muda ina maana pia upande wetu wa majirani zetu pia wanakuwa wanapata na hofu kwa ajili ya kuleta mizigo mingine, kwa sababu huu mgomo ulikuwa umetangazwa siku nyingi na ulikuwa tayari umeshaanza kutambaa katika vyombo vya habari. Kwa hiyo hasara kamili ya kiasi tutaijua baada ya muda, lakini imeaffect bandari kwa sababu pia nchi za jirani wakishasikia tetesi za mgomo huwa wana divert mizigo kwenda kwenye nchi za jirani. Lakini kwa kitu kingine ambacho tunachokiface sasa hivi ni congestion ya pale Tunduma, kwamba kwa sababu kulikuwa na mgomo wa siku mbili, magari kuflow inakuwa ni kwa polepole sana. Kwa hiyo pia inasababisha ucheleweshaji wa magari kuvuka. Kwa hiyo hasara utakuja kuijua baada ya gari kurudi, lakini we'll be wasting kama sio siku 4 au 5 kwa ajili ya huu mgomo kumaliza foleni iliyokuwa pale. Angalia hivyo vitu vyote, uliangalia nchi jirani wanalipa kiasi gani, na ndio maana tukaja na kiwango ambacho tumefikia sasa hivi. Kiwango cha nchi jirani sio kama walivyokuwa wanasema, na katika tafiti zilizofanywa viwango ambavyo vimewekwa sasa hivi vitakuwa ni vikubwa kuliko vya nchi jirani. Kwa sababu nchi jirani ukiwepo, kwa mfano Zambia, ukiwepo nchini kwao wanalipa kwacha 100 ambayo ni sawa na shilingi 10,000. Na ukiwepo nje unalipa kati ya dola 10 mpaka 15. Na ukipiga safari tukaona kama ni kama safari round trip unaweza kulipa kama milioni 1. Wakaangalia Malawi, it was less than that. Kwa sisi sasa hivi viwango ya round trip ya kwenda Kongo na kurudi serikali ambayo imepitisha ni sawa sawa na 1,430,000. Ni sawa sawa na ongezeko la asilimia 40 mpaka 50 ya kiwango ambacho kilikuwa kinalipwa mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni burden pia kwa wasafirishaji ambayo tumeichukua, lakini pia tunataka biashara iendelee. Na nilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana cha madereva, na sisi tumekaa tukaangalia jinsi gani ya kusolve, kwa sababu pia sisi tunataka biashara yetu iwe smooth, pia nchi za jirani mizigo iende na tuendelee kupata mizigo zaidi ili biashara iendelee.
Pamoja na madereva. Kwa hiyo tunawashauri madereva, sisi vyama ni ngumu sana kuingia ofisi moja moja ya mmiliki wa lori kwenda kuangalia kama anatoa mkataba au hatoi mkataba. Kwa hiyo leo tunaomba tuwashauri madereva, ofisi zetu ziko wazi. Pale panapotokea tajiri yake hataki kutoa mkataba, aje kwetu sisi atuambie msafirishaji fulani hatoi mkataba. Sisi tutamwita mwenzetu, tutamwambia tunaomba utoe mkataba. Akigoma tutampeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hiyo tunaomba, manake ofisi zetu ziko wazi siku zote. Hatujawahi kuona hata dereva mmoja anakuja kumlalamikia tajiri fulani hatoi mkataba. Tunasikia tu. Tunaomba waje. Sisi tuko Lumumba ghorofa ya 6. Ofisi iko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa.